For the public consumption. Gentleman is here.
Kama ulidhani kile ambacho kilielezwa na TMZ kwamba rapper Kanye West ana mpango wa kuja na kampuni yake ya masuala ya uzalishaji na usambazaji wa filamu za ngono, basi ufahamu kuwa hiki ni kitu ambacho rapper huyu yupo serious nacho. Siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi kuwa kampuni yake hiyo mpya hivi karibuni inakuja, na kama ambavyo TMZ tayari kumesha kueleza kwamba rapper huyu ameonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na wabobezi katika biashara hiyo. Hii yote tu ni kuhakikisha kuwa pale ambapo wataanza kufanya kazi, basi mwitikio ama kampuni hii iwe na mafanikio makubwa sana kwa kuwa na mapokezi mazuri upande wa wateja wake. Tangu mwanzo, kama ambavyo nilikwambia kuwa rapper huyu alikwisha kuweka wazi kwenye interviews mbalimbali ya kuwa alikuwa addicted na masuala ya utazamaji wa filamu za ngono tangu akiwa mdogo, na hili ni suala ambalo aliamua kuliweka wazi, yani kushare kwa mashabiki zake kwenye interviews kubwa. So kwa sasa ameamua kurudisha upande wa masuala ya kibiashara, yani addiction kuigeuza kwa biashara na kuanza kutengeneza pesa. Licha kuwa baada ya taarifa hii kuithibitisha mwenyewe rapper Kanye West, upande wa mashabiki wameona kama ni msanii wa ajabu sana, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akizungumza namna ambavyo amemrudia Mwenyezi Mungu na kuyakemea maovu yote, lakini inakuwaje sasa kuja na suala hili tena upande wa kibiashara, na ukizingatia ni kitu ambacho ni tofauti kabisa na matendo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Yani hii ni swala ambalo linamchukiza Mwenyezi Mungu na yeye anataka kutengeneza pesa huko. So baadhi ya mashabiki hawajafurahishwa na taarifa hii. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.